Haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa habari za kubomoa kuta za ufalme wa giza zilizosimama kama kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kuta? Kuta huwa zinasimama kwa ajili ya kuwazuia watu kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Ukuta kama huu hawezi mtu akatoka kule nje akaingia ndani pasipokuwa na mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo kuna maisha ya watu wako mahali hapa yamewekwa ndani ya kuta za kichawi. Yesu asifiwe. Kila anachotaka kukifanya anaishia pale pale, kila anachotaka kufanya inaishia njiani. Haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza, kama anaandika na Yesu akaandika Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema nayo Yeriko ilikuwa imejengwa, nayo Yeriko ilikuwepo kwa ajili ya wana wa Israeli, ilifungwa, hapana mtu aliyeweza kuingia wala kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kuta ambazo zimejengwa kwenye maisha ya watu, kuta hizo zimesimama kama kizuizi, hawezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Umehangaika sana kuomba, lakini bado uko pale pale. Wajenzi wanapojenga kuta wanatoa na sadaka. Haleluya. Mfano mzuri, ukuta huu ulipojengwa ulijengwa kwa matiro ambayo waliamini wajenzi kwamba huu ukuta hauwezi ukaanguka pasipo kutumia nguvu kubwa. Ndio ambazo kwenye ufalme wa giza wanafanya kuta hili simama, ule ukuta unatumiwa sadaka, wanajenga wanaweka na sadaka ili wewe usiweze kutoka kwa maombi ya hivi tu huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Umehangaika sana, unataka kuolewa, lakini bado uko pale pale kwa sababu ya kuta zile. Ukisoma kwenye Maombolezo, Yeremia amesema amenijengea boma. Haleluya. Kuna watu wako ndani ya kuta, hawezi akatoka. Sema muulize jirani yako, ukuta wako ni nini? Ukuta wako ni nini? Kuna wengine kuta zao ni madhabahu za kwao, kuna wengine kuta zao ni uchawi walioung'ang'ania, ndiyo kuta hizo zimesimama. Haleluya. Yesu apewe sifa. Kuta zinapojengwa, hizo kuta huwa zinatolewa na sadaka maalum, na anawekwa kuhani ambayo atasimamia hizo kuta. Haleluya. Haiufikie leki ya kuweka kwenye huo kuhani wakisimamia hizo kuta, ni lazima uone sasa kafara hiyo ili damu unaonekana kuwa shujaa. Hata ukipewa ule ukuta wanaamini ya kwamba utasimamia. Haleluya. Yesu asifiwe. Sizungumzi kwa habari za kuta hizi, hapana. Kuna kuta zipo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna kuta zipo kwenye ulimwengu wa roho. Kuta hizo kwenye maisha yako yamkini ni roho ya uzinzi. Ile roho inapoachiliwa inakuwa ni mwiba, ni ukuta ambao unakutenga na Mungu. Hata uangalie kwa namna gani, hauwezi ukamwona Mungu kwa sababu ule ukuta umesimama. Unajitahidi kuvuka leo, unajitahidi kupambana leo, baada ya siku mbili tatu unarudi pale pale. Kuta zimesimama, kuta zimesimama. Haleluya, haleluya. Kulikuwa na mtu mmoja, mtu huyo alikuwa na shamba lake, lakini kwenye lile shamba kulikuwa na wezi wengi sana. Akaamua atengeneze uzio. Baada ya kutengeneza ule uzio, aliamini kwamba kupitia ule uzio wale wezi hawawezi wakaharibu vile vitu vilivyo ndani ya ule uzio. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Haleluya. Inamaanisha nini? Kuna watu ambao wamejiaminisha, wana mali. Kuna watu ambao wana maisha mazuri, wana mashamba, lakini wamejiaminisha kupitia zile mali zao.
Je, kuta yako ni nini? Ukuta uliosimama kwenye maisha yako ni upi? Ni ukuta gani uliosimama? Ni ukuta gani uliosimama? Hebu msomaji nisomee Yoshua. Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Nisomee pale. Biblia inasemaje? Kitabu cha Yoshua.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Ai, no, naweza kuishia hapo. Jeriko ilikuwa imejengwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hapana aliyetoka wala aliyeweza kuingia. Jeriko ni nini? Jeriko ilisimama kama kizuizi. Yesu apewe sifa. Na kuna watu leo ninaongea nao mahali hapa. Kuna watu leo ninaongea nao mahali hapa. Kuna kuta ambazo zimesimama kwenye maisha yako, na hizo kuta zimefanyika kuwa ni kizuizi. Jeriko yako ni nini? Aidha ni uchawi uliong'ang'ania ndio Jeriko, aidha ni siri. Hawa watu wanapojenga kuta, sio kuta kama hizi, wanaachilia roho fulani ile inaanza kuseparate kwenye maisha yako. Maana yake unakuwa ni ukuta ambao huwezi kutoka. Haleluya. Wana wa Israeli hakuna aliyeweza kutoka wala hakuna aliyeweza kuingia. Haleluya. Kuna kuta zimejengwa kwenye huduma ambazo kuta hizo hapana watu wanaoweza kuingia, ni watu waliomo. Leo mwaka huu mtakuwa watu 200 na mwaka ujao ni watu 200 kwa sababu ya kuta zilizojengwa zimefanyika kwa kizuizi kwenye maisha yako. Wajenzi wa kuta hizo ni watu. Wajenzi wa kuta hizo ni watu waliomo kanisani na watu walio nje ya kanisa. Hao ndio wajenzi wakuu wa hizo kuta. Haleluya. Kuna watu wanaingia kanisani sio kwamba wamekuja kumwabudu Mungu, ila kuna kuta alikuja kuzijenga kwenye maisha ya watu. Anapoona zile kuta zimeanza kutenda kazi kwenye maisha ya watu, ndiyo furaha yake, anatoka. Zile kuta zinaanza kuligonganisha kanisa. Haleluya. Kuta yako ni nini? Kuna kuta za udini wa uongo, maneno ya uongo, uchonganishi. Hiyo nayo ni kuta mojawapo. Hauwezi ukaendelea, hauwezi ukatoka kwa sababu ya kuta zilizosimama kwenye maisha yako. Hauwezi ukaperform kwenye masomo kwa sababu ya misingi ya kuta iliyojengwa na ufalme wa kwenu. Roho za madhabahu zimesema sisi atakayesoma sana anaishia darasa la 4, basi katabu umefunga. Ukifika darasa la 4, zile kuta zinaanza kunena, tayari zimekuwa madhabahu, zina nguvu kubwa, zinaanza kutenda kazi. Mtoto anaweza kukataa shule, sio yeye, ila kuta zile alizopandikiziwa ndio zinaanza kutenda kazi. Haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hawezi kutoka kwenye hizo kuta kama hujachukua hatua ama kama hujafanya maamuzi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi. Yesu asifiwe. Wana wa Israeli hao walikaa kwenye kifungo cha Yeriko, na kuna watu wako hapa, wako kanisani na wanamjua Mungu, lakini bado wako ndani ya kifungo. Kuna kuta zimefunga, hawezi wakaendelea. Ikumbukwe, wajenzi wa hizo kuta wamo ndani ya kanisa na nje ya kanisa, na walio ndani ya kanisa wanashirikiana na walio nje ya kanisa kwa ajili ya kupata nguvu kubwa kujenga kuta ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Je, tunafanyaje ili tutoke kwenye hizo kuta? Tunafanyaje? Tunafanyaje? Swali jiulize. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Hawezi kuendelea kama uko ndani ya hizo kuta. Utahangaika sana, utaenda kwa waganga na waganga watakudanganya, pesa watakulia, hakuna cha maana. Yesu apewe sifa. Kuta yako ni nini?
Ukuta uliosimama kwenye maisha yako ni upi? Je, ni uzinzi? Je, ni uchawi? Je, ni nini kilichosimama? Madhabahu za kwenu zinanena, ni moja ya kuta zimekutenga. Hauwezi kuendelea kwa namna ya namna hiyo. Kwa maombi ya hivyo huwezi kutoka. Haleluya. Kwa jinsi hiyo huwezi kufanyeje? Kwa jinsi hiyo huwezi kufanyeje? Kwa maombi ya dakika 5 huwezi kutoka. Kwa maombi ya kuomba Bwana na wewe kama jana huko umelala, haiwezi. Lazima uchukue hatua ili uweze kutoka kwenye hizo kuta. Kuna watu hapo hapa wana huduma zao, na hizo huduma haziwezi kuendelea kama umekaa ndani ya vizuizi. Haleluya. Haleluya. Je, unamjua mjenzi wa kuta iliyo kwenye maisha yako? Unamtambua? Unamtambua? Eh? Kuna wengine wajenzi wa kuta hizo ni mashangazi zao. Kuta haijengwi na wewe ukiwa unaona. Mtu leo shangazi yako akakuita akakwambia hutazaa, ile ni ukuta umesimama, ni kizuizi. Hauwezi kuwa na furaha kama una mtoto. Je, unahitaji kubadilika? Unahitaji kutoka? Wengine kuta zao ni ndoa. Hauwezi kudumu kwenye ndoa, kuta zile zinasimama. Haleluya. Yesu asifiwe. Uko tayari kutoka kwenye hizo kuta? Uko tayari? Somo letu ni refu, tunamaliza saa 1, ukijua hiyo. Haleluya. Yesu asifiwe. Hata kama ni mgeni utoke tu. Wape kichepo nyonge, ila nishasema. Unajua, unapohitaji kupata mafanikio kwenye huduma, kwenye kitu chochote, jambo la kwanza ni lazima uchukue hatua. Ukichukua hatua, kinachofuata ni imani. Nimechukua hatua ya kutoka hapa kwenda dukani, nina imani ninachoenda kununua nitakikuta. Na ndivyo katika maisha ya kiroho inavyotakiwa. Hauwezi kuangusha kuta kama hujachukua hatua. Je, kama hujachukua hatua, ni nani atakayeziangusha? Unabaki kulia kwamba wachungaji hawana upako. Upako upo, wewe ndio uko tayari, hujachukua hatua. Haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Tunatokaje sasa? Tunatokaje? Tunatokaje? Tunatokaje kwenye hizo kuta? Tunatokaje? Halo. Haleluya. Yesu apewe sifa. Tunatokaje kwenye hizo kuta? Zimefanyika kwa kizuizi kwenye maisha yako. Kaa ukitafakari, kuna wakati unaanzisha jambo linaishia njiani, kuna kitu huwa kinainuka, ule ndio ukuta uliokuzuia. Haleluya. Haleluya. Yesu apewe sifa. Watu wengi tunaishi kwenye Ukristo pasipo kuona mafanikio kwa sababu ya kuta ambazo zimesimama kama kizuizi, ili tusimuone Mungu, tusione baraka za Mungu. Yesu asifiwe. Kama Daniel akaomba mkuu akajibu majibu ya Daniel, wewe leo ni nani? Wewe leo ni nani? Na hapo hata mimi hakuna ambaye anaweza kuomba kama Daniel alivyokuwa naomba. Haipo. Hatujafikia ile hiyo. Je, kwa nini usizuiliwe? Kwa nini usizuiliwe? Inahitaji upate nguvu ya kufight, kupambana ili kile kitu unachokipigania kiweze kufanikiwa. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Jamani, natumia sauti kubwa sana mpaka naumia kifua. Basi. Haleluya. Yesu asifiwe. Ila wenyeji nikirudi tena nadhani nitakaa kama tena wiki mbili, nitakuja bila taarifa. Sihitaji niseme wiki hizi. Hizi bora ziwe za kweli niliona jamani. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Kuna kuta zimesimama kwenye maisha yako. Haleluya. Yesu asifiwe. Na je, ili tutoke kwenye hizo kuta, jambo la kwanza tunahitaji kuchukua hatua. Jambo la kwanza ni lazima tuchukue hatua. Ni hatua gani tunayochukua? Hatua tunayochukua endapo mtu amechoka kukaa kwenye ile hali.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunachukua hatua, kanisa linachukua hatua kwa sababu imechoka kuishi kwenye ule mtazamo.
Haleluya. Yesu apewe sifa.
Hawezi ukachukua hatua ya kufanya jambo ambalo halina faida kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unavihitaji, ni lazima uchukue hatua. Hawezi ukaangusha hizo kuta kwa namna ya kibinadamu tu. Simama juu, simama juu, simama juu, usichoke, usichoke, nivumilie tu. Simama juu, simama juu. Hii meza naomba sogeza hapo. Hii meza iondoe. Praise, hebu tupe wimbo wa kuabudu, tupe wimbo wa kuabudu, tupe wimbo wa kuabudu. Sasa basi tunamaliza, somo letu ni refu sana, hata saa 2 tutamaliza tu. Praise, tupe wimbo wa kuabudu. Kama kuna praise mnaniambia pia. Mlio na watoto, weka watoto, sogea mbele wote. Watu wote.
Chini ya pendo lako umenifanya ibada, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo za kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu, umenifanya ibada.
Funika macho yako. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila roho za adui, za adui, kila roho za adui, ninakataa, ninakataa haya mawasiliano yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa kwa Mungu. Sijasikia watu wanaomba. Toa sauti yako. Aliyekupa sauti ni Mungu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hebu inua mikono juu, alafu funika macho yako, hata kuwaza kitu chochote. Yes, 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 yes. Hiyo falme, hiyo falme inayokinzana na ibada hii, hiyo falme inayokinzana na ibada hii, kwa jina la Yesu, hiyo falme toka, toka. Nasema sio ibada ya leo, nasema leo, ninasema leo, leo ninaapisha, leo ninaapisha, leo ninaapisha, inarusha moto upite kwa kila mtu, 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 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. I command, I command, I command, I command, by power, by force. Leo ninaamrisha, lazima Yesu anaishi, Yesu anaishi, ulimleta Petro akalala. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo enzi mbaya iliyosema ndani ya watu, hiyo enzi mbaya na watumishi wa Mungu, weka mikono juu ya watu. Kuna enzi ya kipepo imekaa ndani ya maisha ya watu, kuna enzi mbaya iko ndani ya watu. Enzi ya ukoo kweli, leo inaikataa, leo inaikataa, hiyo enzi, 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 Baba, Baba, in the Lord, yes, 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 yes,
Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Oh. Yes, yes, yes. Yes. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili. Shabaka, shabaka, shabaka. Yakatata. Leo operation ya sauti ya Mungu ya moto, ule moto wa nabii Eliya yanaweka kuanza kutembea, moto ulioshuka ukaanza ukaanza kile silaha ukayapa watu, yanaweka. Yes, yes, yes. Leo wamekamatwa, hawana pa kwenda, hawapapita, wananyanya watu, walikuwa watu, leo moto, leo moto, leo moto, leo moto, leo moto, leo moto, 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 moto.
Amen. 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 Weka mikono yako kichwani. Mikono yote miwili weka kichwani.
Sema leo, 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 hiyo roho inayotenda kazi ndani yangu kwa ajili ya kuharibu ibada, leo nakataa, leo nakataa, ninaita moto, moto ifike ndani yangu, uiue ile roho, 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 uiue ile roho. Yes, inatengeneza pamoja na moto, kisha ninaiachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Be free.
Amen. Amen. Unaweza kurudi ukakaa. Nenda ukakaa. Alamati. Isha. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Leo nimekuja kutangazia kila kuta zilizosimama kwenye maisha yako, kila kuta zilizosimama kwenye huduma hii, leo zinaanguka, leo zinaanguka. Kuta zilizosimama kama kizuizi ili usimuone Bwana, kuta zilizosimama kama kizuizi ili usiolewe, leo zinaanguka. Lazima umuone Bwana.
Sogea, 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 sogea. Haya, ninasema na wewe, nasema na wewe, huko baharini ulikomweka huyu dada,
Leo ninaamuru mwachie. Ninatuma jeshi la malaika likomboe nafsi yake. Ninatuma jeshi la malaika likomboe nafsi yake. Sita bila kuta tisa. Ninaruhusu moto penye kuanzia utosi hadi wala miguu, hadi wala miguu. Wao Yesu zungumza. Ninauweka upanga ndani ya shingo yako, ninauweka upanga ndani ya shingo yako kwa jina la Yesu.
nimekuwa kwa damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13. Kutoka 14:13. Ya la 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 ti. Kita ta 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 tisi. Pata minda kura tu lazima. Yesu nakana kwa namna ya ajabu. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mnaoona leo hamtaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nimekuja kuambia kwamba usiogope siku ya leo. Huo ukuta uliosimama kwenye maisha yako hautauona tena. Huo ukuta uliosimama, kuta iliyosimama kwenye maisha yako hautaiona tena. Mambo ambayo yamesimama kama kizuizi, kama vitu ambavyo vinakufanya usimuone Bwana, vitu vilivyosimama ili usimtumikie Bwana, nitakuja kuambia siku ya leo hautayaona tena. Kupitia ibada ya leo, tambua ya kwamba naenda kuondolewa. Tambua ya kwamba hizo kuta zilizosimama zinaenda kuachia. Haleluya. Anaitwa nani mimi? Agnes.
Uliye ndani ya hii madhabahu leo ninakutoa kwenye huo ufalme ulikofungiwa, madhabahu za mipakani, madhabahu za huko kwenu. Leo ninaziamuru, ninawapa dakika 3. Malaika wa Bwana ninawatuma mlete Grace, wamlete katika hali na unafisi wake wa kawaida, akatolewa kwenye hayo maagano, akatoke kwenye hizo koo, akainuliwe tena na Bwana, akatolewe huko. Lakini huyu dada kuna wakati anaota ndoto kama yalishwa vyakula. Naongea naye, hujatoka ongea naye, utamuuliza kuna kitu anaota analishwa ndoto, anaota anakula vitu kwenye ndoto, kuna vitu anaota analishwa. Lakini huyu dada kwa kuna madhabahu za uganga, hawajaongea naye, jirani, alafu bado ni mgeni, leo atafunguliwa hapa.
Amen. Amen. Kuna kuta ambazo zimesimama kwenye maisha yako kwa muda mrefu kabisa kabisa. Kwa tamani mchana wa leo uende ukatoke kwenye hizo kuta zilizokaa kama kizuizi. Haleluya. Yesu asifiwe. Tamani kutoka kwenye hizo kuta. Uhalisia wa maisha unayoishi sio uhalisia ambao Mungu alikwambia. Ni kwa sababu ya kuta ambazo zimejengwa kwenye maisha yako, zinazuia baraka zako, zinakuzuia usimuone Mungu. Kuna wengine hata kutumika wanatumika kwa kusukuma kwa sababu ya hizo kuta. Kuta za madhabahu za kwenu ni lazima leo zikuachie. Hata kama mjenzi wa hizo kuta awe ni mama yako, awe ni nani yako, Biblia inasema katika Isaya anazungumza katika mwaka ule baada ya kwamba mfalme Uzia alimwona Bwana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa kukaa kwenye maisha yako ili uweze kumwona Bwana, maana wamejenga kuta ambazo zinakuwa ni kizuizi kwenye maisha yako. Haleluya. Yesu asifiwe.
Mambo ya kufanya ili uweze kuangusha hizo kuta. Mambo ya kufanya
ili uweze kuangusha hizo kuta.
Inakuwa juu, mara inakuwa chini, jamani. Waulizi wangapi? Mambo ya kufanya ili uweze kuangusha hizo kuta.
Jambo la kwanza,
Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, Haleluya. Hauwezi kuangusha kuta kama hujachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua hatua ili tuweze kwenda kuangusha hizo kuta. Bwana asifiwe. Hauwezi kufanya jambo kama hujachukua hatua ya kwenda kufanya hilo jambo. Yesu apewe sifa. Jambo la pili, ni lazima uwe na imani, uwe na imani, uwe na imani. Unapochukua hatua tunaambatanisha na imani, kwa sababu unapochukua hatua ya kwenda kuangusha ule ukuta unakuwa na imani ya kwamba nimeenda kuangusha zile kuta. Waebrania 11:30. Msomaji anaweza akanisomea Waebrania 11:30. Aliyefika pale anaweza akasoma. 30. Biblia inasema kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa kwa siku 7. Haleluya. Maana yake hawa wana wa Israeli pasipokuwa na imani zile kuta za Yeriko zisingeanguka. Hata maelekezo waliopewa ya kuzunguka kuta za Yeriko kwa siku 7, kama asingekuwa na imani zisingeanguka. Na wewe leo kwenye maisha yako, huo ukuta uliosimama kama kizuizi, kama hauna imani hauwezi kukuachia, utabaki kama ulivyo. Ni lazima uchukue hatua na pia ni lazima uwe na imani. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mambo yote yanawezekana ukiwa na imani. Tumechukua hatua ya kwenda kuangusha kuta, kinachofuata ni imani. Je, una imani? Una imani kama hizo kuta zinakuachia? Una imani kama hao wajenzi hizo kuta wanakufa? Je, una imani? Haleluya. Yesu asifiwe. Jambo la pili, jambo la tatu, jambo la tatu, tunapokuwa na imani sasa tunavaa silaha za vita ili twende tukawaangushe ule ukuta. Haleluya. Mwingine anasema pale ilikuwa ndio tunaelewa hivi mfano. Mfano sasa, acha nikupe mfano. Mfano mzuri, ili uende ukanunue kitu dukani ni lazima uchukue hatua, na unapochukua hatua tunakuwa na imani, na tunapokuwa na imani tunabeba fedha mkononi, ambayo fedha ndio inaweza ikatupatia kitu ambacho tunakihitaji. Haleluya. Yesu apewe sifa. Na ndivyo jinsi ilivyo, tunakuwa na tunachukua hatua. Cha pili tunakuwa na imani, na jambo la tatu tunavaa silaha za vita. Haleluya. Haleluya. Tunavaa silaha za vita, tunaenda kuangusha hizo kuta zilizosimama. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Hauwezi ukaangusha kuta kama hauna vita. Hauwezi kuangusha kuta kama una silaha za vita. Hauwezi kuingia vitani kama hauna silaha. Yesu apewe sifa. Kuangusha kuta ni vita, ni vita. Wajenzi wamevijenga kwa sababu wana manufaa na zile kuta. Hasa unapoziangusha kilele mama, utashangaa wewe ndio unaangushwa. Yesu apewe sifa. Utashangaa unaangushwa. Haleluya. Sema leo ninakataa, ninakataa, ninakataa hizo kuta zilizojengwa kwa ajili ya maisha yangu, ya maisha yangu, kwa ajili ya kuharibu huduma yangu, kwa ajili ya kuharibu utumishi wangu. Leo nazibomoa hizo kuta, hizo kuta zilizosimama kama kizuizi, zilizosimama kama kizuizi. Leo ninazikataa, ninaziangusha, ninaziangusha, ninazibomoa, ninazibomoa hizo kuta zilizosimamishwa. Amen. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu apewe sifa. Kuta hizi zinaposimama, watu hawawezi kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa sababu kuta hizi zinafanyika kuwa ni kizuizi.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuta hizi zinakuwa ni kizuizi, na kazi ya kizuizi inazuia kitu chochote kitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kwa kuta hizi zinaposimama huwa zinazuia watu kutoka sehemu moja na kwenda sehemu
Nyingine. Ndio kazi
ya kuta ama ya kizuizi.
ya cha aina yoyote, yaani kitu ambacho unajua ni kizuizi kinazuia kitu kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Yesu apewe sifa. Naomba tupate watu wawili, naona watu wengi hawaelewi mpaka wapate mifano ya kutosha. Naomba nipate watu wawili hapa. Hawapo watu. Kwa hapa kuna nini? Kuna vitu, hakuna watu. Haleluya. Wewe simama hapo mbele, alafu wewe njoo hapa nyuma. Kaa wima kabisa, kaa wima. Haleluya. Yesu apewe sifa. Huu mfano ninautoa kwa nini? Kwa ajili ya pointi niliyoisema kwamba kuta zinasimama kama kizuizi na kuta zinafanya mtu asitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Huyu yuko mbele, huyu hawezi akapita hapa kwa sababu huyu amefanyaje? Amemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, hawezi ukatoka kama zile kuta zimesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu akijaribu kutembea kutoka hapa kuja huku mbele, anakutana na kizuizi mbele yake. Haleluya. Kwa hiyo anahitaji msaada mkubwa ili aweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtandao kaa. Wangapi wananielewa? Wangapi hawaelewi? Ambaye hauelewi, punga mkono hewani. Kama hauelewi, punga mkono wako hewani namna hii. Punga mkono hewani. Na mtoto ulielewa. Najua hivi vitu vigumu huwezi kuvielewa. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua, kwenye kila maisha ya mtu kuna kuta zilizosimama. Kwenye kila maisha ya mtu kuna kuta zilizosimama. Kuna watu wanajitahidi kumtafuta Mungu, lakini kuna wakati wanaishia njiani, wanarudi kwa sababu ya zile kuta zimesimama, zinawazuia. Kuna kuta zimetoa ofa ya mtu kumtumikia Mungu. Zipo kuta za aina hiyo. Zimetoaje ofa? Zimekupa muda wa kumtumikia Mungu. Baada ya muda fulani ukijitahidi sana, unaishia njiani, unarudi nyuma. Vizuizi, vizuizi vinasimama. Kuta hizo anaweza akawa ni mume wako, kuta hizo anaweza akawa ni mke wako, ambaye kizuizi amesimama kama kizuizi. Hauwezi ukamwona Mungu, hauwezi kuendelea mpaka ziangushwe. Haleluya. Kitu pasingekuwa na mlango hapa, hakuna mtu ambaye angeweza kutoka huko, kwa sababu tungekuwa kwenye uzio, tumezuiliwa, hatuwezi kutoka. Haleluya. Wangapi wanahitaji kutoka leo? Kuna watu hapa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini kwa sababu ya hizo kuta ndio maana tumewazuia. Kuna watu hapa ni watumishi wakubwa, ni wahubiri wakubwa sana, lakini hizo kuta zimesimama, hauwezi kuendelea, hauwezi. Mwingine ameomba kwa muda mrefu, amefunga sana, amelia, bado yuko pale pale, hajajua. Sio kwamba hajui kuomba, kaomba sana. Ndio maana mara ya kwanza nikasema kuta inapojengwa huwa inaambatanishwa na sadaka. Lengo kubwa ni kuweka uimara wa ile sadaka. Haleluya. Ndio maana nikakwambia kwamba huu ukuta wakati unajengwa, mafundi waliweka kitu ambacho wakiamini matilio haya yanaweza yakazuia nguvu ya ukuta kuwa imara.
Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa mambo haya ya kwamba
Kuna kuta zimesimama, usihangaike wala sipo salama. Haleluya. Kwa tamani kutoka kwenye hizo kuta, hauwezi ukaendelea kama uko kwenye kizuizi. Hauwezi ukamwona Mungu kama vizuizi vimesimama. Mwingine anaona hadi kufa, kuna wakati anachoka, anaona huyu Kristo Kipengele kingine, kipengele kingine, mambo ya kufanya baada ya kubomoa kuta za ufalme wa giza. Pale tuliangalia mambo ya kufanya ili tubomoe hizo kuta za ufalme wa giza. Sasa tunaangalia mambo ya kufanya baada ya kubomoa hizo kuta. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usije kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu hakuna maiki, usikii vizuri. Hivyo hivyo tu. Kama uko kule nyuma usikii, usogee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza kabisa baada sasa ya kubomoa hizo kuta, jambo la kwanza ni maombi ya shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kututia nguvu ya kuziangusha hizo kuta. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Pointi ya pili. Haleluya. Baada sasa ya kubomoa, tayari tumebomoa. Kwenye pointi acha nitoe mfano. Watu mafundi wa hali ya binadamu wanapobomoa ukuta, wanamaliza kubomoa, wanaanza kutoa sasa matofali. Maana lengo lao walikuwa wanataka wabomoe kwa mpangilio mzuri ili wapate matofali. Haleluya. Yesu apewe sifa. Baada sasa tumebomoa, tunaanza kukomboa vile vilivyokuwa vimeibiwa na adui vikawekwa kwenye ule ukuta. Haleluya. Pointi ya pili hiyo. Baada ya pale sasa tunaanza kukomboa vile vilivyoibiwa na adui. Baada ya kubomoa ukuta tunavikomboa, tunavikomboa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema watu hawa wameibiwa na wala hapana asemaye rudisha. Kuna vitu vyako vimeibiwa na wala hapana aliyesema naomba virudishe. Haleluya. Leo narejeshewa, leo narejeshewa. Nyota yako inarejea, maisha yako yanarejea, uhalisia wa huduma yako inarejea. Pokea kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeiba vyako vinarejea. Chochote kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni huduma, iwe ni kitu cha aina yoyote, leo nakirejesha. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baada ya hapo, pointi ya tatu, kung'oa mapando yaliyopandwa na adui kwenye vile vitu vilivyovikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kitu kinapoibiwa kwenye ulimwengu wa roho huwa kinapandiwa roho ya shetani ndani yake. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokikomboa tunaanza kung'oa mapando yaliyopandwa na adui. Yesu asifiwe. Kama sikosei, Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Tasoma pale. Haleluya. Pointi ya 4. Baada sasa ya kuyafanya mambo hayo, tunaanza kuvitabiria vile vitu vilivyokuwa vimeibiwa. Tunaanza kuyatabiria maisha yetu. Tayari tumetoka kwenye kizuizi, tayari tumekomboa vitu vyetu, tayari tumeng'oa mapando mabaya. Tunaanza kutabiri, tunaanza kuvitabiria, tunaanza kuvitabiria vile vitu vikazae matunda, vikazae matunda. Sawasawa na Ezekieli sura ya 37 na ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Haleluya. Yesu asifiwe. Hapo utamuona nabii Ezekieli alikuwa akitabiria ile mifupa, ile mifupa ilikuwa kwenye shimo ambayo ilikuwa na nyama, akaanza kuitabiria, akaanza kuitabiria ile mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sifa. Tasoma pia sio nafanya hivi. Haleluya. Yesu asifiwe. Pointi ya 5. Baada ya kufanya hayo, tunaita damu ya Yesu iviatamie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiamuru damu ya Yesu iviatamie vitu vyetu tulivyovikomboa na iatamie maisha yetu. Haleluya. Tumefanya ukombozi, sasa tunaiamuru damu ya Yesu.
Vyanzo kuviatamia, vyanzo kuviatamia. Haleluya sana. Haleluya. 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 Jamani, sauti yangu na kuomba kote na kufanya kote, lakini hawazidi watu wote mlio hapa. Hamuoni kama hayo ni mambo ya ajabu? Eh? Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Mnajua, acha niwaambie, baadaye usinilaumu. Na huyu mtu ninaongea naye yuko hapa, usinilaumu kabisa. Baadaye usinilaumu, usinilaumu kabisa. Hatuna huruma na watu wabaya, hatuna huruma hiyo. Lakini kama umejaribu kunitesa, nikatumia sauti kubwa, kifua kinaniuma, utajuta na wewe. Haleluya. Yesu apewe sifa. Baada ya kumaliza kufanya mambo hayo, tunaamuru sasa ulinzi wa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Tunaweza tukabomoa kuta, tunaweza tukabomoa vile vitu, lakini pasipo kuamuru ulinzi vitaibiwa tena, kwa sababu adui huwa hachoki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Jambo la mwisho sasa, tumalizie kipengele kingine, mambo ya kufanya kwa ajili ya kutunza vitu ulivyovikomboa kutoka kwenye kuta za ufalme wa giza. Yako mambo ya kufanya ili tuvitunze hivyo vitu, ili tuvitunze. Haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni lazima kuishi maisha matakatifu. Sasa mwingine kaanza, huyu naye mahubiri yake hayakosagi hivyo vitu. Nilivyoambiwa kama dhambi wache. Haleluya. Ni lazima tuishi maisha matakatifu. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai. Haleluya. Kuanzia mstari wa 10 pale tunasoma kuishi maisha matakatifu. Jambo la pili, kusoma neno la Mungu. Biblia inasema, Paulo anasema, na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Haleluya. Lazima tulisome. Wakolosai kwenye kipengele cha kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Namba 3, nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Ili tuendelee kuvilinda hivi vitu, lazima tuwe na maombi. Maana yake maombi yanapokuwa ndani yetu, tunaviamuru vile vitu vilindwe na Mungu. Haleluya. Maana yake nguvu ya maombi ikitoweka, lazima adui atupokonye vile vitu. Haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima tukubali kutengeneza. Ni lazima tubomoe hizo kuta. Haleluya. Na sasa ndio tunaenda kwenye kazi kubwa ya kufanya. Kazi kubwa ya kufanya ya kwenda kubomoa hizo kuta. Kaa tayari. Kaa tayari. Mungu ametaka kujibu maombi yako kwa muda mrefu, lakini kuna kuta tu zimesimama zikayazuia yale maombi, zikazuia majibu yako. Wewe umezidiwa kwa muda mrefu. Danieli, Biblia inasema tangu siku ile tu ulipoanza kuomba, Mungu alikujibu maombi yako, lakini kwa wote akayazuia. Haleluya. Ile siku tu iliyochukua hatua ya kuanza kuomba, Mungu alikujibu, ila kuna ukuta ukasimama ukakuzuia, ukakutenga na majibu yako. Haleluya. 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 Hebu simama juu sasa, tuende kwenye kazi, kwenye ishu kubwa tukafanye. Tukafanye. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Mtu ambaye yote nimesema inua mikono juu na ufunike macho. Tutatumia mafumbo sasa. Na kuabudu wewe wetu Bwana, Matendo yako yanishangaza, Jehova, umezungukwa na utukufu wako na kuabudu.
Uketie enzini pako. Haleluya, haleluya. Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Nahitaji kuanza kumtabiria mtu mmoja mmoja sasa. Utaambiwa tu, hata kama ulizini jana atakwambia. Haleluya. Wangapi wako tayari sasa? Wangapi wako tayari? Sijasikia kelele za watu walio tayari. Sijasikia Bwana. Hata nikwambie, hata wana wa Israeli wakati walipoanguka walipiga kelele. Oh, sijasikia. Sijaona kama kuna watu wako tayari. Ili Yeriko iliyokushikilia iweze kuanguka, ni lazima upige kelele. Hauwezi kufunguliwa kama hujaitoa sauti yako. Lazima ufuate, lazima upige kelele. Acha nikwambie, tayari nimemvaa Elia Mtishbi. Sina huruma na mchawi wala sina huruma na roho yoyote. Tayari nimemvaa Elia Mtishbi. Sina wasiwasi. Bwana akutabiria kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Hebu inua mikono yako juu. Ninakutabiria leo kama Bwana aishivyo, yeyote aliyenena mabaya, yeyote aliyesimama njia panda, yeyote aliyekata na kidole akajiapiza ya kwamba hutaendelea, anaanguka mchana wa leo, anaangusha mchana wa leo, anayetesa maisha ya watoto wako leo anaanguka. Aliyemtenganisha mwanao kwenye ndoa yake leo anaanguka Bwana. Jesus. Lekotira Zapati Lishatatata Viananarasira. Ninazipasua mbingu sasa kwa ajili ya watu hawa, ninazipasua mbingu kwa ajili ya watu hawa, wakahudumia kwa namna ya ajabu. Lesapate lesapata lesapata. Lakini kuna mtu uko mahali hapa, ninasikia sauti hii, unataka kuanzisha biashara, lakini kama una pesa, unaona una pesa na unataka biashara, hebu sogea hapa, sogea hapa. Yandarabakela, nimesikia Roho Mtakatifu anasema, na leo Mungu anakupa pesa. Yandakarate, kila hiyo ulichokosa, kila kinachotoka tu, utaona mambo yananyemelea, utaona mambo yanakaa sawa Bwana. Unataka kuolewa kwa muda mrefu, umehangaika bado. Naomba kwanza nianze na wafanyabiashara wanaohitaji kufanya biashara lakini hawana pesa. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, hakuna lolote linaloshindikana mbele za Bwana. Yote yanawezekana. Ninazipasua mbingu na wote fanya biashara, ninaamuru mtaji wako kule, ninaamuru mtaji wako kule, sita sita, ninaamuru wapokee pesa, pokea leo, weka mikono yako namna hii, nakutanisha na watu watakaokupa pesa, watakaokushika mkono katika mawazo yako uliofanya ulizokuta kinachoachilia. Leo ninaondoa, leo ninaondoa, leo ninaondoa, leo ninaondoa, leo ninaondoa kwa jina la Yesu. Lakini nataka nimwambie mama, kuna mtu mtaji 50,000 ya mia, Ikaanze kushika vitu, ikaanze kushika vitu, ikaanze kushika vitu kwa jina la Yesu. Amen. Lakini kuna mtu huko hapa ni msusi, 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 unasuka, unasuka. Sogea hapa.
Fanyeni kwenda msusi. Inua mikono juu. Una ofisi? Hauna. Nafungua ofisi.
Inakupaka mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Yoyote atakayehitaji kusukwa akakutafuta wewe, wala asitafute mtu mwingine. Ninakuombea leo, wiki inaanza kesho, leo wiki ya ajabu, kuta zinazosimama leo ni ya leo, leo ni ya leo, kwa jina la Yesu. Na Bwana amefanya.
Anachea.
Kuna mtu anataka kufungua mgahawa, uko wapi?
Mtu anataka kufungua hoteli. Sogea hapa. Sogea hapa.
Naifungua kwa jina. Habari ya uzima, unaendeleaje? Unaendeleaje? Salama kabisa. Lakini wewe ni mtu huyu, yaani unataka kuanzisha kitu, lakini kuna wakati unakata tamaa, unaishia njiani.
Hizo roho zilizokuwa ndani. Hawa wageni walioko ndani ya huu mwili, hawa wageni waliovamia huu mwili, hawa wageni kutoka kusini waliomvamia dada huyu, mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza. Leo ninafungua maisha yako, leo ninafungua maisha yako.
Kila roho za adui, kila roho za adui, come out, come out.
Sogea hapo, sogea hapo.
Yisakati lisa palamande. Bwana mpe anachokihitaji, mpe haja moyo wake Bwana, mpe haja moyo wake Bwana, mpe haja moyo wake Bwana, mpe haja.
Mama njoo, sogea hapo. Wewe mwenyewe sogea hapo. Habari ya uzima. Unaendeleaje? Unaendeleaje? Baba, kwa jina la Yesu, kila roho chafu iliyopanda inaruka nje ya udani,
Ninaugusa mtaji wake leo, leo ninaugusa mtaji wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaugusa huo mtaji. Sita tena kotre zika lesi kemati lasopera kamatera resopera zitalinalo ripatelamande zikalimando shantalamatera.
Jamani, sijasema watu wakae. Tuliokaa nje waziri kwa fimbo kwa jina la Yesu.
Yes. Haleluya. Wangapi wako tayari sasa? Tunaenda kubomoa kuta. Hatujafanya, bado hatujafanya. Bado hatujafanya Bwana. Hebu nitafutie na fimbo kule nje. Isaac, leta fimbo. Wanaotembea kuomba ni makola. Leta fimbo kule nje. Haleluya. Tunaenda mbele za Mungu kuomba. Acha kuishi maisha ya kawaida kawaida. Haleluya. Utabaki unalalamika.
Wa Mungu hawana nguvu ya Mungu. Kumbe wewe unajua. Haleluya.
Sidi Malisa akaandika kitabu kinachosema jifungue mwenyewe, jifungue mwenyewe.
Kabla hujafunguliwa ni lazima uchukue hatua kujifungua. Atakayeomba sana nitamwombea ambazo sijawahi kumwombea mtu yoyote. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, leo ninazibomoa hizo kuta zilizosimama kama kizuizi kwenye maisha yako. Leo zianguke, leo ziachie, leo inatoka kwenye hizo kuta, kuta za mateso, kuta za mateso.
Kuna mtu uko hapa, kuna ndoto imekuwa inakusumbua, inajirudia mara kwa mara. Watu wamesogea huku mbele mbele, tuombee huku mbele. Yaani kama hujui kufunga kibwebwe, funga kibwebwe. Hapa sasa ndio tunaenda kupambana. Haleluya. Yaani piga kweli kweli, piga kabisa, ubomoe. Paulo anasema kwamba tunapopiga sio kwamba tunapiga hewa, tunapiga kweli kweli kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Funga kabisa hicho kibwebwe chako, funga. Kama ni kaka hujakaza kiatu, kaza. Kikaze kabisa. Funga. Usanye hivyo vitu, sogee nyuma. Tunaomba ambazo hujawahi kuomba.
Sasa 1000 arudishe huo mlango. Hapo basi tuombe, baki kwenye mlango kadogo. Hapo tuko kwenye dakika za mwisho mwisho. Hiyo milango ifungwe hiyo. Hii hapa. Alafu basi kuka mlango kadogo asimame shema pia.
Jesus, inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema ee Yesu, ee Yesu, ninaomba univike silaha za vita, silaha za vita. Ninapoenda kubomoa hizo kuta, ninapoenda kupigana na maadui zangu, nikawapige kweli kweli, wakashika adabu, wakashika adabu. Yesu, ninaomba univike silaha za vita, silaha za vita, silaha za vita. Leo inakataa, leo inakataa kuhangaika, kuhangaika, kuhangaika. Hizo kuta iliyosimama kama kizuizi kwenye maisha yako leo, leo, bomoka, bomoka.
Ila ndio bomoa. Hata sio ishara kubomoa.
Sema nabomoa madhabahu za kwetu, ninabomoa madhabahu za uchomani, ninabomoa madhabahu za nchi, ninabomoa leo. Hizo kuta leo ninasafisha mpaka leo, mpaka leo. Haya, anza kuzipiga, anza kuzipiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Shakakaka. Sijaona naomba, sijaona naomba, sijaona naomba. Lisapa, lisapa. Yapapapapapa. Haya, shia, shia, shia. Hebu pigana, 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 pigana. Sijaona kina mama, akina mama sijaona. Wala sio mtu wapi? Sijaona, sijaona, sijaona. Hebu pigana, pigana, pigana. Hebu piga hizo kuta. Bomoa, bomoa, bomoa. Pigana leo, pigana leo, pigana leo, pigana leo, pigana leo. Kuta za kichawi, pigana leo. Kuta za magonjwa, pigana leo. Shika, shika. Leo ninafuata hawa wajenzi wa hizo madhabahu. Leo nafuata hawa wajenzi wa hizo madhabahu. Leo ninawafuata. Ingia mzima mzima kabisa. Ingia mpaka hizo kuta. Ingia, ingia mpaka walipo. Leo ninaingia kwa hawa wajenzi, kwa hawa wajenzi wa hizo madhabahu. Leo napiga, piga, piga, piga. Hawa leo wapigwa, wamefunga maisha yako. Kila wanachofanya inaishia njiani. Wanataka vizuri, wanapiga. Haya, piga, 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 piga. Haya, piga, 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 piga. Piga, piga, piga. Piga.
Yes. Piga leo, piga leo, piga leo. Enyi wageni, piga leo, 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 piga leo. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Hebu inua mkono, shangilia Bwana. Hebu inua mkono, weka juu, weka juu. Hakika wametoka, alichotoka kinaanguka, laana kinaanguka, hakika Bwana, bado kichwa. Hallelujah. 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 Bwana. Ngoja nikwambie. Tunaenda. Haleluya. Haleluya.
Kuna watu wakati kuta zinajengwa, taswira zao na majina yao yalichukuliwa, alafu akaenda kuyaweka kwenye zile kuta. Kama ni jina la biashara yako, kama ni jina la huduma, lilibebwa wakaenda kuliweka kwenye hizo kuta, alafu akafunga. Haleluya. Ndio maana nilikuwa nazunguka na funguo, kwa sababu ninataka leo nifungue watu. Haleluya. Wakati Paulo na Sila wakiwa gerezani, gereza limefungwa, hawajui wala nini. Malaika wa Bwana alienda akaanza kufungua yale malango. Haleluya. Na ndivyo leo inatakiwa yafunguke malango ambayo wameweka maisha yao. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna watu majina yao yanachukuliwa, watu wanaanza kufanya mambo mabaya kupitia jina lako. Watu wanatapeli kupitia jina lako. Mimi ni fulani, mimi ni fulani. Naomba 1 2 3. Unakuwa na sifa mbaya. Kuna watu sura zao zinavaliwa na mapepo, yanaanza kutenda kazi huko mtaani. Baadaye wanakushangaa, anakupata na kwambia, na wewe umejiita ni mlokole, kumbe ndio haya. Haleluya. Oh, nenda sasa ukaanze kupiga hiyo vichumba vyao, vichumba vyao popote, mageti ya kichawi kayapiga yabomoke, piga kabisa vilinge vyao. Haleluya. Na pasua chupa zao, kama wameweka kwenye chupa kipasue. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Sema leo, leo ninaingia waliponifungia, waliponifungia, leo naingia, ninaingia leo nikiwa na nyundo, nikiwa na nyundo kwenye ulimwengu wa roho, inaenda kupasua hayo mageti yao waliponifungia, leo ninatoka. Walipofunga huduma yangu, leo inatoka. Walipofunga uchumi wangu, leo natoka. Naenda mbele za Bwana sasa. Kwa hivyo leo Bwana inaingia mpaka walipofunga huduma hii, huduma hii ya highway, mpaka walipofunga maisha yako, mpaka waliponifungia, leo inaingia kwa wachawi, leo inaingia kwenye nyumba zao, leo inaingia inapiga piga leo, leo inawapiga, leo inawapiga, leo inawapiga, piga leo, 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 toka, leo inatoka. Hebu anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Komboa kila kilicho chako, komboa huduma yako, komboa maisha yako, komboa leo, komboa. Leo tunatoka, leo tunatoka kwa jina la Yesu. Komboa uzao wako, komboa uzao wako, komboa huduma yako, komboa familia yako, komboa huduma hii. Leo Baba, komboa hii huduma, komboa hii huduma, na watu wa Mungu mahali hapa, wewe unakomboa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Leo tunatoka, leo tunatoka. Sema leo inatoka, sema leo inatoka. Mimi na uzao wangu, mimi na huduma yangu, leo inatoka, leo inatoka. Sema inatoka, leo inatoka. Luka juu, sema inatoka. Luka juu, sema inatoka. Sema inatoka. Sema huduma inakombolewa. Sema leo fahamu inakombolewa. Leo inakombolewa. Leo inatoka. Look at you, look at you. Hey, look at you, look at you, look at you. Wanaporuka juu, ninaomba kila vilivyoibiwa vikaanze kurejea. Ninaomba kila vilivyoibiwa vikaanze kurejea. Watu wanapokea ndoa, watu wanapokea biashara, watu wanapokea huduma kubwa. Vilivyoibiwa leo vinarejea. Upako mkubwa leo unarejea. Mapepo nayo leo yanatoka. Haya, loka, loka, loka. Watu wanafunguliwa. Angalia, angalia, angalia sasa hivi. Zaidi, zaidi, zaidi. Yes, yes. Watu wanafunguliwa. Yes, yes. Loka, loka, loka. Huduma yako inarejea. Upako unarejeshewa. Kila kilichoibiwa leo kinarejea. Leo kinarejea. Leo kinarejea. Watu utaona, watu utaona. Wewe huna haja ya kuruka juu. Wewe nakuombea unaporuka juu, yeye kwa huduma yako nzuri, biashara yako nzuri, uchumi wako nzuri, leo narejeshewa. Your children, I may now the king. I tell you, the king, the king, the king. Pokea leo, pokea leo, pokea biashara kubwa, pokea huduma yako, pokea huduma yako, pokea huduma yako, pokea huduma yako. Kwa jina la Yesu, kanisa la Nyang'ombe, pokea ongezeko la watu, pokea ongezeko la walimu, pokea ongezeko la wafanyakazi. Haleluya. Wangapi wana amani sasa? Hebu mshangilie Bwana, shangilia tu. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Wangapi wana amani? Wangapi wana amani kubwa? Wangapi wanatamani kuolewa? Wangapi wanatamani kuolewa? Wangapi wanatamani kuolewa? Halo! Sema leo inatoka. Wataliona inatembea kishindo. Leo wanaangusha maadui zako. Wachawi leo wanaogopa. Leo wanaogopa. Halo! Yeriko ilipoanguka ilikuwa ni furaha kubwa kwa wana wa Israeli na wale nyoka wale wa kwanza wale Yeriko ilianguka. Haleluya. Haleluya. Jamani, leo ni siku ya tofauti. Leo tuna ibada hizi jioni, tutatembea kama kwa nusu saa, alafu tunaendelea na maombi. Maombi ya siku 40, si ni sawa? Si ni sawa? Saizi ni saa 7:20. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa saa saba hii nitaomba saa 8:50. Praise and worship wanasimama hapa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Alafu saa 9:05 tunaanza na neno la Mungu. Haleluya. Yesu apewe sifa. Kufikia saa 10 kamili tunamaliza, tunaingia kwenye maombi ya kawaida ya siku 40 tulionayo. Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati wako tayari? Wakati wako tayari sasa. Haleluya. Yesu apewe sifa. Weka mkono tumboni, weka mkono tumboni. Sema leo kila vyakula walioilisha kwa njia ndoto leo tunaachilia damu ya Yesu ipite, ipite, ianze kuviua, ianze kuviua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Amen. Unapita mmoja mmoja hapa sasa nakuombea. Mtumishi karibu. Pita mmoja hapa, mtumishi wa Mungu anakuombea. Pange mstari kuanzia kule. Tapita mnatokea hapa nje mnaingia ndani. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Baba, ninaomba
Mstari mwingine huu hapa. Mstari mwingine huu hapa.
Baba, ninaomba leo juu ya mama huyu. Kampe haja ya moyo wake, fungua maisha yake.
Na useme naye Yesu, na utunze uzao wake. Na uzao wake Bwana ukauongeze. Na ikawe jeshi kubwa.
Na ukampe neema kwenye maisha yake ya kiroho na kimwili. Bariki biashara yake, tengeneza kwa jina la Yesu.
Baba, kutana na maisha ya mama.
Amen.
Yesu, wewe unaijua. Wewe unaijua.
Iachilia neema yako nyingi juu ya mama huyu na uzao wake na ndoa yake.
Ninaomba ukutane naye. Ninaomba ukutane naye.
Fungua moyo wake na maisha yake, achilia baraka za kipekee kwenye maisha yake.
Ninaomba ukutane naye. Ninaomba ushuke. Maana wewe Bwana unaposhuka, wewe unashuka kwa mambo mawili.
Tengeneza uzao wake, tengeneza Bwana kwa jina la Yesu.
Wewe unashuka kwa mambo mawili. Wewe unashuka kwa mambo mawili.
Amen.
Baraka na laana.
Bwana achilie neema juu ya mama huyu, neema ya wokovu, neema ya neema ya kwa jina la Yesu.
Yesu, naomba ushuke kwenye maisha yako. Baba, ninamwombea mama huyu neema kubwa, maisha makubwa, neema ya Yesu iwe maishani mwake. Baba, ninaomba kwa ajili ya uzao wa ninaomba kwa ajili ya maisha ya kijana, ninaomba leo Yesu kamfungue, Yesu kambadilishe, Yesu kampe uzima, Yesu kampe afya njema.
Neema ya Bwana juu yake, neema ya kutengeneza, neema ya neema neema ya kutengeneza Amen.
So baada ya ibada,
Neema ya Bwana iachie juu yako. Kila kilichokutenganisha na ibada inaondoka leo, inavunjika leo. Bwana akupe neema ya wokovu kwenye malango yako na mume wako na watoto wako kwa jina la Yesu. Amen. Neema ya maisha marefu na ustawi juu ya maisha yako. Bwana akakutengeneza katika elimu, katika ukuaji wako kwa jina la Yesu.
Bwana akakutengeneza, Bwana
Amen. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akutengeneze uzao wako.
Bwana akupe afya njema, Bwana akupe neema ya kumtafuta zaidi na kutunza uzao wako na yabadilishe maisha yako.
Bwana akutengeneze na watoto wako. Akupe afya njema, akutenge na baraka akutenge na mauti, akutenge na kila nguvu za kipepo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Bwana akupe neema ya kumtafuta zaidi na kuitumikia zaidi.
Amen. Neema ya Bwana iwe juu yako, ikupe maisha marefu yenye neema na baraka ndani yake.
Bwana akuponye, akutunze zaidi na kila watu ambao wanaopitia.
Kuna maisha marefu Bwana akupe katika na ikupe maisha yako kwa jina la Yesu.
Bwana akawapeperushe na akawapeperushe kama upepo kwa jina la Yesu.
Amen. Neema ya Bwana iwe juu yako, ikutengeneze, ikupe maisha marefu na ikupe kuinuka kwa jina la Yesu.
Bwana Baba, naomba kusaidia mtoto.
Neema ya Bwana iwe juu yako, ikupe amani, baraka na
Ukabeba Baba, na ukampe maisha marefu, baraka tele, adui zako akapate neema, adui zako akapigwe kabisa. Bwana akafungue milango mikubwa juu yako. Baba,
Roho iliyokuwa ndani yetu, neema ya Bwana iwe juu yako.
roho ya wagonjwa,
Ikupe kumtulia wokovu, ikupe
Bwana Bwana
hakika
Bwana, nguvu ya Mungu wako
neema ya Bwana ikupe
Bwana,
Bwana akupe neema, neema ya utumishi, ili ukamtumikie Bwana, ili ukamtumikie Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana iwe juu yako, ikupe kupeleka maisha yako. Bwana akuponye na Bwana
Bwana akuponye na Bwana
akupe neema kubwa na ushindi. Neema ya Bwana iwe juu yako.
na pepo kwa jina la Yesu. Bwana akufanye na kufuta roho iliyokuwa ndani ya Stefano, roho iliyokuwa ndani ya Stefano, roho ya ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana
Fanya lakana nguvu ninazo. Wagonjwa, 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 sogea, sogea wagonjwa, wagonjwa, sogea. Fanya ibada.
Haleluya. Yesu asifiwe. Inua mkono juu. Sema, ee Yesu, niponye na kila magonjwa yaliyo ndani yangu. Yesu niondolee mishale mibaya, mishale mibaya. Yesu akuponye. Yesu niponye. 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 Yesu mponye huyo mtoto. Roho ya kweli, mishale mibaya, roho ya iharibu, roho inaua, roho inapiga, hiyo mishale ya magonjwa, mishale ya kukosa uzima, roho inaipiga, roho inaiponda, roho inaita mchawi, roho ya kushughulikia kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, inaita afya yake, inaita afya yake. Receive the mighty name of Jesus. Ndio kisha kuombea mnaweza mkaimba tena. Sogea, sogea. Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye kuanzia leo. Bwana akuponye, Bwana akuponye. Amen. Haleluya. Yesu apewe sifa. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana na Bwana. Ushanifahamu kwa majina yangu ninaitwa. Barikiwe sana. Hayo ndio majina yangu sawa. Kwa barikiwe sana. Amen. Tuwaisho. Kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi. Haleluya. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Haleluya. Na hata natamani kusikia majina yangu lakini mimi naye sitaki kuyasema. Bwana awabariki na Bwana awategemeshe na awape maisha marefu. Na yoyote aliye kinyume na maisha yako Bwana akamshughulikie. Haleluya.
Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Elia. Barikiwe sana na Bwana awabariki. Yaani wewe kama kuna mchawi anakusumbua wewe mlete tu, mlete kwangu hapa. Mchungaji karibu, mbarikiwe sana na Bwana. Lakini pia jioni tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa. Amen.
Ongezea vigelegele kwa Yesu. Ongezea vigelegele tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukuangalie tumebarikiwa ibada leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezea vigelegele kwa Yesu. Tuko kwenye maombi yetu ya mfungo wa siku 40 ya kuliombea taifa letu pamoja na taifa la Israeli. Ndio maana unaona tumewakilisha, tumeweka bendera mahali hapa ya taifa letu la Tanzania. Tunapaswa sisi ndio tumebeba majibu ya Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tuliombea, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuombea bara pamoja na visiwani huko, kuombea mawaziri, baraza, kila kitu tunakiombea. Ipo fomu yetu ya maombi, jioni utaiona. Kwa tuna mfungo wa siku 40 ikiwemo kuliombea kanisa letu. Kwa hiyo kama hauna uzuri wa kwenda nyumbani, naomba usiende, uendelee kubaki hapa. Lakini kama una uzuri basi ambao nje ya uwezo wako unaweza ukaenda, lakini saa 10 tunakutana mahali hapa. Leo ni siku yetu ya 21 ya maombi ya mfungo wa siku 40, masaa 12 na jioni na futuru. Kesho unaanza tena upya. Haleluya. Basi wakati huu, hebu naomba tumbariki mtumishi wa Bwana, ametuhudumia vya rohoni, basi tumbariki na sisi vya mwilini. Ni kijana wetu wa mahali hapa, tunamjua, amepokea hapa leo, amefika jinsi alivyo kwa ajili ya kuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu. Ukiona juhudi ya kumtafuta Mungu, hata wewe utakuwa mtu wa kipekee. Leo ni mwanafunzi yuko kidato cha kwanza pale Mwanza. Kwa hiyo unapombariki kwa sadaka yako mpendwa, anapokuwa anakunywa maji atakakia kwa shuleni kwenye break time, basi atakuwa anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati tunaenda kumbariki mtumishi wa Bwana.
Hebu naomba tusimame. Tunabariki kwa haraka, tunamaliza, tunahitimisha ibada. Baada ya hapo tunaendelea kuyasubiria masaa tena ambayo Roho Mtakatifu ataenda kutuhudumia. Naomba tusimame, tuko kwenye dakika za mwisho. Yaani tunamaliza kubariki, tunaomba kwa ajili ya kuahirisha ibada ya leo. Wageni na wenyeji tunawakaribisha kwenye ibada zetu. Huwa tuna ibada ya Jumatano saa 9 mpaka saa 11:30. Tuna ibada ya Ijumaa ambayo inaanza saa 9 mpaka saa 11:30, muda mwingine saa 4. Ubarikiwe sana mtumishi Isaya, barikiwe katibu wangu, barikiwe sana. Naomba tulete katibu wetu ameshatufungulia. Mbarikiwe sana watumishi wa Bwana, barikiwe sana, barikiwe sana. Tupe kabisa kidogo. Barikiwe sana watumishi wa Bwana, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Kijana wetu mpendwa kabisa. Hata jioni ya leo Mungu akikubariki akupa neema, mlete hata likukwa apelekee baba yake kwamba nilikuwa nimepeleka injili baba huko Nyamboge, nilikookokea, wamenibariki kuku, wamenibariki mbuzi. Barikiwe sana. Kanisa lina upendo, iliweka wewe kutoka maji. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Bwana akajaze sifa zote. Mungu akumbuke katika masomo yetu tunayosoma. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Barikiwe mtumishi wa Bwana, barikiwe sana. Barikiwe sana. Asante, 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 asante. Naomba mtu mmoja sasa aje atufanyie hizi hapa hesabu, talipa hesabu yake. Ili tutaona sisi watumishi wa Bwana ni wapi ambapo hajakaa vizuri pakawe, kama nauli haikujitosheleza nini kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame tuweze kuhitimisha ibada. Ibada zetu za Jumapili huwa tunamaliza wakati mwingine saa 5:30, wakati mwingine saa 6, ile kulingana msongo ambao tunao siku 40 na jinsi wa Bwana leo ametuhudumia kwa namna kipekee. Kwa wanapotumia radhi uliyezoea kutoka saa 5:30 kutoka saa 6. Na Mungu akupe neema na tunakukaribisha tena na tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wamejitokeza imani mwako siku ya leo ili kuja kuutafuta uso wako. Na Bwana, wamejitokeza akiwa mikono mitupu, wamejitokeza na sadaka zao, wamejitokeza na mafungu ya 10, na wengine wamejitokeza na sadaka ya kubariki mtumishi wako kama sadaka ya kumkirimia mtumishi wako. Hivyo Bwana, kwa uwepo wa sadaka zako walizozitoa katika madhabahu hii, ziwaone kuwazalia matunda yapasao neema yenye mafanikio na baraka isiyo kawaida, wala wasipungukiwe kwenye kazi ya mikono yao. Natangaza baraka juu yao, natangaza baraka juu ya kazi ya mikono yao. Bwana, siku ya kesho watumishi wako wageni kwa wenyeji wataingia kufanya kazi zao. Bwana, ukajidhihirisha kama ulivyosema, ukabariki kazi ya mikono yetu na kuinulia kila kazi ya kila mkono ambao umenyoosha leo kutolea sadaka. Bwana, ukajidhihirishe kwenye maisha yao, ukajidhihirishe kwenye mashamba yao, ukajidhihirishe kwenye mifugo yao, ukajidhihirishe kwenye biashara zao. Usiwapungukie Jehova, ukawatangulie na mkono wa neema, ukawategemeze, ukawape neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa, hayo mateso yaliyopandikizwa katika wiki ya kesho, ninayang'oa juu ya wacha Mungu, ninayang'oa na kuyatupa shimoni, ninayawasha moto hizo ajali, balaa, mikosi, mauti, mateso, laana na vichomo juu ya wacha Mungu walio katika roho na kweli, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu ya watu hawa, na laana ikaambatana na wajenzi wa kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, na ukatimize neno hili katika jina la Mungu Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tukiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana na utembee na amani ya Bwana. Na saa 9 kamili, saa 9 na kamili, naomba nikutane na kamati ya kanisa. Ile kamati naomba tukutane nayo. Mama Leonardo utatupelekea taarifa kwa mwanakamati. Mungu akubariki sana. Saa 9, saa 9:20 tutakuwa tumeanza hicho kikao. Mungu awabariki sana, mtembee na amani ya Bwana. Na saa 10 kamili tunaanza maombi yetu. Naomba ujitokeze. Kama ulikuja kujitokeza sadaka kumbariki mtumishi wa Bwana, njoo nayo hiyo saa 10 ili tumbariki mtumishi wa Bwana.
Ili aendelee kupambana kwa siku nyingine, ajikopeka kuja kutuhudumia. Mate bado anasoma, kwa hiyo alikimbia tu, alikuja Ijumaa, alikuja Ijumaa. Kwa hiyo kesho anakujua alfajiri aende kwa ajili ya kuendelea na masomo, na Mungu awabariki sana.